Yes, of course. Welcome back again kupitia Voice Kitaa TV, sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia taarifa zote ambazo zinashika headlines kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kuzipata popote pale ulipo. Remember, it's me, I Need Rich, aka the Barbie Lady. Straight to the point, tuelekee kwa wekundu wa Msimbazi ambapo Simba Sports Club ndipo ambapo inapatikana. The big issue ni kwamba hali hatari imetangazwa Simba, ambapo uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kufa au kupona jijini Mwanza, ambapo kesho wekundu hao watakuwa kibaruani wakicheza na Alliance FC. Simba watakuwa wanashuka dimbani wakiwa na hasira za kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Kagera kwa kufungwa mabao 2-1. Kuelekea mechi hiyo, ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa wamejiandaa vya kutosha kuelekea mechi hiyo. Manara ameeleza kuwa kwa namna alivyopoteza dhidi ya Kagera hawatakuwa na cha msalia mtume mbele ya Alliance kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini humo. Tayari kikosi cha Simba kimetua juzi Mwanza kikitokea Bukoba na hali ya kiafya kwa wachezaji wote kiujumla iko sawa. Yes, na hili ni povu ambalo Haji Manara alilichapisha au aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoja nikukumbushe, aliandika hivi: tumefungwa kwa sababu hatukucheza vizuri, hususan kipindi cha kwanza. Kagera walikuwa bora uwanjani kutuzidi na hii ndio football. Waamuzi walichezesha vyema na sasa tunajipanga kwa games zinazokuja. Muhimu wachezaji na benchi letu wajue hiyo ni indication kwao. Ligi hii sio laini laini, wapambane kuturejeshea ubingwa wetu. Tukutane Mwanza, kiporo cha ndizi kimechacha na kimewekwa sukari, hakikulika. Hicho ndicho ambacho alikiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mechi ambazo wamesalia nazo Simba, je, wana uwezo wa kurudisha ubingwa ambao walikuwa nao mara ya kwanza, huku watani wao wa jadi Yanga wakiwa bado wanaongoza ligi hiyo? Ikumbukwe bado kuna malalamiko ambayo bado yanazidi kuikabili Simba pamoja na TFF. Simba bado imesalia nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu 2018-2019. Kumbuka kusubscribe Voice Kitaa TV ili wa kwanza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Drop your comment kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Voice Kitaa TV. It's your lady again, ni mimi I Need Rich aka the Barbie Lady.